Mkuu wa Mkoa wa Simiyu KenanKihongosi amesema serikali itagharamia mazishi ya kijana Meshack Daudi Paka mwenye umri wa miaka 21 ambaye amefariki kutokana na kupigwa risasi wakati polisi wakiwatawanya wananchi waliofanya maandamano huko Lamadi, wilaya ya Busega mkoani Simiyu. Amenukuliwa akisema kuwa leo tumekwenda kumtembelea mzazi wa mtoto ambaye amefariki, tumekutana na baba wa mzazi, tumekutana na familia yake, tumezungumza nao na tumekubaliana kwa amani na upendo kabisa, na familia imeelewa baada ya kueleweshwa kila kitu. Nimetoa maagizo kwamba serikali ibebe gharama zote za msiba ule. Pili, serikali itabeba gharama zote za wale watu ambao wamejeruhiwa. Ameongeza kusema kuwa na mwisho wa siku tutaliachia jeshi la polisi kusimamia sheria kama inavyotaka, ili wale wanaohusika na uhalifu, UvunjifuWaAmani, kwa sababu kuna vifaa vimeibiwa katika ofisi ya uhamiaji, kuna kompyuta na vingine vingi, na wale ambao wamedhuru watu, basi tuone kwa namna gani tunaweza kuchukua hatua. Maria Mwita, TZW.
Na mpaka sasa ninapozungumza tuna wajumbe wawili wa kamati ya usalama ya mkoa ambao walijeruhiwa kwa mawe, na mmoja ameshonwa nyuzi 3 na mwingine ameshonwa nyuzi 4, na tumewaona siku ya leo wanaendelea vizuri na matibabu. Lakini vurugu zile hazikukoma, zikaendelea na wananchi wakawa wanachoma matairi ili waweze kuchoma kituo cha polisi, jambo ambalo liliwalazimu askari wa jeshi la polisi kutumia mabomu ya machozi katika kutuliza ghasia, lakini haikuweza kusaidia au kutuliza wale wananchi. Na mwisho wa siku, baada ya mambo yale kuendelea ya vurugu, jeshi la polisi likawajeruhi wananchi wanne ambao watatu walikuwa majeruhi. Na wakati Mheshimiwa DC anatoa taarifa yake ya awali mida ya jioni, kulikuwa hakuna kifo ambacho kimetokea, lakini ilipofika majira ya saa 2 tukapata taarifa kwamba kuna mwananchi mmoja amefariki, na tuliweza kuwasiliana na jeshi la polisi, na mwisho wa siku tukathibitisha ni kweli. Tumekwenda kumtembelea mzazi wa mtoto ambaye amefariki, tumekutana na baba wa mzazi, tumekutana na familia yake, tumezungumza nao na tumekubaliana kwa amani na upendo kabisa, na familia imeelewa baada ya kueleweshwa kila kitu. Na nimetoa maagizo kwamba serikali ibebe gharama zote za msiba ule, lakini pili, serikali itabeba gharama zote za wale watu ambao wamejeruhiwa, na mwisho wa siku tutaliachia jeshi la polisi kuhakikisha wanasimamia sheria kama inavyotaka, ili wale waliohusika na uhalifu, UvunjifuWaAmani, kwa sababu kuna vifaa vimeibwa katika ofisi ya uhamiaji, kuna kompyuta na vitu vingine, na wale ambao wamedhuru watu, basi tuone kwa namna gani tunaweza kuchukua hatua. Lakini nitoe rai kwa wananchi wote wa hapa Lamadi kwamba serikali hii ni serikali ya kwao, nchi hii ni ya kwetu sote. Kila raia ana wajibu wa kulinda nchi yake. Sisi na wao ni ndugu, hatupaswi kugombana, hatupaswi kupigana, hatupaswi kuto kusikilizana. Kuna jambo halijaenda sawasawa, ofisi ya mkuu wa wilaya ipo. Kuna jambo halijaenda sawasawa, ofisi ya mkuu wa mkoa ipo. Kuna jambo halijaenda vizuri, jeshi la polisi lipo. Lazima tufanye kazi kwa mashirikiano na tusikubali kushawishiwa na watu kwenda kufanya vitu ambavyo vinaenda kuvunja amani na vinaleta madhara ndani ya nchi yetu. Maana ya serikali kuwepo, wapeleke kero zao serikalini, serikali iweze kuchukua hatua, sio wao kuchukua hatua mkononi na kupelekea maafa kwa watu wasiostahili au kuumiza au kujeruhi watu ambao hawahusiki. Jambo hili limenisikitisha kama mkuu wa mkoa, lakini tuwahakikishie wananchi kwamba tutakwenda kufanya uchunguzi wa kina na tutakwenda kubaini wale wote ambao walihusika na ghasia hizi, na tutaenda mbali zaidi kuhakikisha kwamba kama kuna watu wametoka nje ya mkoa wa Simiyu au nje ya wilaya ya Busega walikuja hapa kwa mambo tofauti na yaliyowaleta kuja kufanya vurugu, basi tutawafikisha katika vyombo vya sheria.